Tanzania tumewahi kubarikiwa kushuhudia vipaji vingi sana vya soka kwa wachezaji ambao wanahudumu eneo la katikati ya kiwanja. Huenda wakawa umeandika orodha kubwa sana kwa nyota ambao umewahi kuwashuhudia, lakini huyu ambaye nazungumza naye hapa, milima aliyoitengeneza kuivuka inahitaji juhudi, Mungu na kipaji kikubwa kweli kweli kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla sijakwambia ni nani, nitoe pongezi kubwa na shukrani nzito kwa Bob Park Movies and Series Collection. Hawa wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata series mpya za mwaka 2023. Tunao pia Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Weka hayo kando yote, nazungumza na Clatus Chota Chama, akili ama the brain, mwamba wa Lusaka. Kuna vingi ambavyo tunaweza kufahamu hapa na kujifunza kwenye kile ambacho wanatamani kusikia mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Diego, picha nakupa Albert Mringo. Karibu sana tuzungumze na Clatus. Mjomba, hali yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Umeniambia hapa Kiswahili umeanza kusahau kweli?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Mapumziko yalikuwaje Clatus? Umeondoka Tanzania, umekwenda mapumzikoni Zambia baada ya ligi kutamatika. Ilikuwaje safari hii?
Safari imekuwa fresh tu, nimepumzika vizuri. Nimekuwa na mambo mengi ya familia ya kufanya, lakini yote kwa yote Mungu ni mwema, tumerudi na nipo fresh.
Sawa sawa. Clatus, kuna vingi ambavyo vinaendelea kwenye masuala ya kimichezo na wewe ni mchezaji wa soka mkubwa na maarufu Tanzania. Kipindi hichi cha pre-season ni kipindi ambacho wachezaji wengi wametumia kurudisha kwenye jamii. Kule Zambia tuliona mchezo wa timu Chama na timu Bwalya. Tueleze kidogo ile iliendaje?
Ile imekuwa fresh tu. Kwanza niseme kwamba ile imekuwa tu kama tumeiga tu kwamba kama vile Samatta amekuwa anafanya na sisi tujaribu tufanye, kwa sababu reason behind the match kama zile ni reason kubwa na ni valid reason, ndio maana tumeifanya. Lakini kwetu kule upande wetu imekuwa shida kidogo kutengeneza kila kitu, lakini imechezeka mechi ile na tumeshukuru Mungu kwamba tumeanzia pazuri. Tunazungumza kwamba labda kila season, after season tupate mechi kama zile, tutaona vipi.
Kwa hapa nyumbani Tanzania alifanya Dickson Job na Kibwana Shomari, Samatta ambaye umemtaja na Alikiba, Zawadi Mauya na Bakari Mwamnyeto pia wamefanya. Haya yamefanyika kwa ukubwa sana. Unatamani siku moja nawe kufanya kwa ukubwa kama jinsi ambavyo hawa vijana wa Kitanzania wamefanya kwa hapa Tanzania ambao kwa sasa wewe ndio unahudumu?
Ndio, natamani hivyo, lakini ukiangalia kama kule Zambia itakuwa shida kidogo kidogo, lakini tutaona jinsi ya kufanya. Lakini at least people now understand kwamba kuna mechi kama zile. Maybe the second one or the next one will be bigger. But all in all, I think in Tanzania it's much better because people are always so passionate about football and they do come in numbers to support, which is very important. I hope also in Zambia we can do the same.
Sawa. Clatus, tukiweka hayo kando, kuna baadhi ya nyota ambao wewe tangu umekuja Simba ulikuwa nao pamoja. Umecheza nao muda mrefu kwenye Simba ambayo imekuwa mafanikio makubwa sana. Jonas Gerard Mkude, Erasto Nyoni ambao kwa sasa tayari wamepewa mkono wa kwaheri na Simba Sports. Wakati ambapo umeona ile taarifa na hao ni marafiki zako umekaa nao muda mrefu, wewe binafsi ile umeipokeaje?
Habari kama ile huwezi kuipokea vizuri kwa ukweli. Kwa sababu kama hivyo umesema, wale watu mimi tangu nifike hapa Simba wamenipokea, tumetengeneza urafiki na wale kwangu mimi ni familia. Lakini unajua mambo ya mpira au mambo ya maisha tu ya, sometimes decisions kama zile zinatokea. Mimi kwangu naombea tu kwamba huko kote wanaenda wawe na furaha, wa enjoy mpira na maisha yaendelee vizuri.
Ukiwa kama mwenyewe ukatulia ukamkumbuka Jonas Gerard Mkude, huwa nini ambacho unahisi utamiss kutoka kwake msimu huu au utakuwa naye?
Tukiangalia tukisema kwanza kwenye mpira Jonas ni mtu mmoja yuko bora sana, hiyo nitaimiss sana hicho. Na kingine outside football, Jonas amekuwa Kaka yangu sometimes unamuona namtania kama mjomba, shemeji nini, ule urafiki nao nitaumisi.
Kwa upande wa Erasto,
Wote tu, wote ni same same.
Msimu uliopita Clatus, isivyo bahati hamjafanikiwa kutoa ubingwa, nikimaanisha Simba Sports. Makombe, kombe ya ligi kuu mmekosa, Azam Sports pia mmekosa, kule kwenye Champions League pia mmetolewa dhidi ya Wydad Casablanca. Wewe kama mchezaji mkubwa, ulikuwa msimu mgumu kiasi gani na ni kwa kiasi gani ile kwako haikuwa nzuri kabisa?
Season imekuwa ngumu kidogo, lakini sio kwamba makosa yamekuwa makubwa kama hatuwezi kubadilisha au kujifunza. Kwa hiyo season it was very very hard for me not to be able to get any trophy, any medal. But it's something that we take as a learning curve. So we'll see how we need to just avoid making the same mistakes like last season and try to improve more on those things that we are doing well. This season is just about to begin, so we need to start on a good note so that we continue and we hope for the best this season.
Nje ya makombe ya timu kuna yale mafanikio binafsi. Kuna misimu takriban miwili nyuma ulifanikiwa kuwa MVP, Most Valuable Player wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu uliopita haijawa kwako, msimu majuzi pia haijawa kwako, ilienda kwa Yannick Bangala. Watanzania na mashabiki wa Simba ambao wanakupenda wewe wanatamani kumuona Clatus akirudi pale ambapo wao wamezoea kumuona, nikimaanisha kutoa zile tuzo binafsi. Unatamani kurudi kwenye kile ambacho ulikitengeneza zaidi ya misimu miwili nyuma?
Ndiyo, natamani kurudi, lakini kikubwa hapo tujifunze kidogo tu. Mimi kila muda nasema kwamba bila timu siwezi kucheza. Umeona? Kwa hiyo tuangalie kwamba timu imefanikiwa na nini. Kutoka hapo ndio tunaangalia labda mchezaji mwenyewe peke yake amefanikiwa na nini. Kwa hiyo mimi kwangu nashukuru Mungu tu kwamba tupo pamoja kama timu na natamani kurudi kama hapo, lakini ukizungumza kwamba tumekosa mataji nini, baadaye unatoka labda MVP, mimi siwezi kufurahi sana hivyo, lakini natamani kufanya kazi na kuendelea kuwapa furaha wa mashabiki wote na Watanzania wote.
Msimu unaofuata tayari mnakwenda kuanza maandalizi sasa ya msimu mpya, mnarudi kuripoti kambini. Nini ambacho unawaza kichwani unatamani kitokee kwa wana Simba na msimu huu mpya kwao uwe mzuri zaidi kuliko uliopita?
Cha kwanza tu ni kushirikiana tu kuanzia tu kwenye viongozi, wachezaji, mashabiki wote tushirikane, we work together, wote tuombeane, ni lazima. And as we start the season, it's just important, like I said earlier, to start on a good note. Just say the way you start the season itself, the pre-season, is enough to tell you that you are able to maybe achieve something in the season. To the others also, maybe there will be new guys coming in, the old guys that are there. It's just important that we know that what we were lagging behind in the last season, we need to improve. We need to also work extra hard this season because it wasn't a good season for us where we missed out on everything.
Umezungumza kwa upande wa wachezaji kwa hicho ambacho umekisema, kwa mashabiki ambao wanatumainia kutoka kwako cha kuwaambia kuelekea msimu mpya,
Tuanzie tu pamoja tu kwamba mimi siwezi kuahidi mambo mengi, lakini the most important thing that I can only promise is that I work hard. Also, last season for me, I had missed a lot of games. If you remember, I was banned after that game against Yanga. 3 games again, I was banned for 3 games for that other incident against Roof Shooting. So that one also, I learned a lot from that, and I hope not to repeat the same mistakes that I made because missing 6 games is a lot.
Ilikuwaje? Umenipa hit point nzuri Chama. Game takriban 6 hivi ulikuwa ban kwa sababu ya makosa ambayo yanatokea kiwanjani. Ilikuwaje? Tunafahamu mpira ni mchezo wa nguvu, pressure, damu inachemka, lakini ule wakati ambao unacheza foul kama ile, ulikuwa unawaza nini? Nini kilikuja ambacho sisi mashabiki wa soka na watazamaji hatuoni? Wewe ndo ambaye umefanya kichwani unaona. Nipe experience, uzoefu wako kidogo, ilikuwaje pale?
Umeona kama ile incident ya roof shooting, au sio?
Kwamba kwanza tu tunajua kwamba kwenye mechi kama zile, hata kwenye mechi za Simba tu zinakuwa kwenye TV most of the time, lakini kuna makosa, kuna mambo mengine the camera can't always keep, you see. Kwa hiyo kuna muda that guy amenikanyaga sana, umeona, lakini ile motion, ile statement au ile nani jambo imetokea kwamba ametoka kunikanyaga alafu namuona anapita. Kwa hiyo mimi nimekuwa tu nafanya retaliation, umeona, lakini kwangu ni funzo, umeona, kama nimeona I need more to try to control my temper, to try not to just get into problems like that because they are necessary and they are not good in football. But all in all, it's something that I've learned, and I hope not to do that again in the next season or in other games. Also, it's just pressure because when we are in the pitch, a lot of things happen. The blood is moving, and also it's just a matter of controlling my temper and also learning from what has passed.
Tumalizie kwa haraka haraka sana. Tumeshuhudia timu tuzo za TFF zimetolewa na kuna wachezaji ambao wamefanikiwa kuchukua tuzo hizo binafsi. Tuzungumze kwenye eneo la MVP. Wewe ni mwanamichezo, mchezaji wa mpira, utupe maoni yako. Msimu uliopita kwa namna ambavyo umecheza ligi kuu, umetazama michezo mingine, nani kwako alikuwa ni mchezaji bora wa msimu?
Mchezaji bora like MVP. Si Fiston Mayele.
Yes, Fiston Mayele amepewa na shirikisho. Amedeserve kile ambacho amekipata. Kwako kuna mtizamo tofauti?
Kwangu
Yaani ambaye binafsi amekuvutia, yani watu tunatofautiana Clatous. Mimi naweza nikamuona mchezaji B ni bora kuliko mchezaji A kwa namna ambavyo anacheza. Mawazo yangu tofauti na ya kwako. Wewe ulimuona nani? Tuitoe kwenye mlengo wa takwimu, tuitoe kwenye mlengo wa kushambulia. Nani alikuvutia msimu uliopita ukisema huyu kwangu alikuwa bora sana binafsi?
Chama. Asante.
Chama, nakushukuru sana. Cha kumaliza kidogo sana, kidogo. Naomba niripoti hapa kuhusu kile ambacho umewahi kuifanya kwenye ardhi ya Tanzania. Afu utakachokifanya wewe ni kuwaambia Watanzania kwamba upo Tanzania bado na utaendelea kuhudumu hapa. Unaniruhusu?
Kwa Kiingereza hapo nasema?
Kwa Kiingereza nasema hivi, na ripoti hapa kuhusu kile ambacho wewe umewahi kukifanya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na wewe uwaambie mashabiki kwamba utaendelea kuwepo hapa Tanzania.
Utaendelea kuwepo.
Umenielewa?
Kidogo. Sawa, sawa.
Mwanamichezo upande wangu wa kushoto ni Clatus Chota Chama. Mimi napenda kumuita akili ama the brain. Huyu ni nyota wa Simba Sports Club. Kuna milima mikubwa imewahi kutengenezwa Tanzania kuhusu ubora wa kiwango cha mchezaji eneo la katikati ya kiwanja, lakini alichokifanya Chama kuna wengi ambao hawajafika na kufika inahitaji juhudi, nguvu, akili na Mungu pia. Chama anatuambia hapa ataendelea kuwa Tanzania. Wana michezo na kusikiliza.
Nitaendelea kuwa Tanzania. Sina mengi ya kusema, lakini bado nipo. Kuna mambo mengine siwezi kuzungumza hapa, lakini nipo bado.
Sawa. Chama, nikushukuru sana, pole kwa safari, karibu tena nchini.
Asante sana, nashukuru.
Tumezungumza mengi tangu kuanza mpaka kufika ukomo na Clatus Chota Chama, Assist Man, akili ama the brain, yote majina yake hayo. Nafikiri utakuwa umejifunza na kuenjoy kweli kweli hichi ambacho tumezungumza hapa. Imekuwa fupi nzuri sana yenye kuelimisha na kukupa ufahamu mkubwa kuhusu michezo na mpira wa miguu Tanzania kwa hapa Tanzania. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama. Nilipo ni kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, na ripoti zinatokea hapa. Picha nakupa Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.